Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ukiweza kushuhudia sasa hivi kuna taarifa ambayo imeweza kusogea muda huu. Nimeamua nikusogezee hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media uweze kujua ni yapi ambayo ameweza kujiri kwa siku hii ya leo kuhusiana na zile taarifa zote ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, na taarifa kuhusiana na Fei Toto kurejea kwa mara nyingine tena katika kikosi cha klabu ya Young Africans iko vipi na imekaaje hiyo? Swala la muda tukuweza kusogezea kile ambacho kinachojiri kwa sasa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba ukiwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu unakuwa nao, kwa sababu unakuwa na kile kigezo cha kwamba taarifa zinapokuwa zikiweza kujili zinakuwa zinatokea kwenye simu yako kwa kuweza kupata ujumbe ama notification ikikujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imejili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi na usubscribe na kubonyeza alama ya kengele na utakuwa ni moja kati ya wanafamilia. Asante na karibu. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu ya soka Tanzania bara imeweza kusimama kupisha michuano ya kufuzu AFCON 2020. Hapa nazungumzia 2024 ambapo utakwenda kushuhudia zikifanyika kule 2025 kwa zikifanyika kule nchini Morocco, ambapo klabu ama timu za Tanzania na ligi kuu nyingi za Afrika hapa zimeweza kusimama kupisha michuano hiyo. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kunani kinachoendelea sasa hivi. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kuingia muda huu, wakati tujafika kwenye taarifa ya Fei Toto. Kulikuwa kuna mechi leo ambapo mechi ya kirafiki ambayo imepigwa pale katika uwanja wa KMC, ambapo mechi hiyo imeweza kumalizika Yanga wakishinda 3 dhidi ya Kiluvya United, ambapo goli la kwanza limefungwa na Shehan, assist kutoka kwa Boka, lakini bao la pili likifungwa na Showboy, assist kutoka kwa Max Nzengeli na Jean Baleke, assist kutoka kwa Pacome akiweza kuweka kimiani kabisa, na mchezo huo kuweza kumalizika hivyo kwa siku hii ya leo, ambapo ulikuwa ukipigwa pale katika uwanja wa KMC, ambapo unafahamu kabisa uwanja wa KMC kwa sasa ni moja kati ya viwanja bora kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa sasa aimariki zaidi kutupia wavuni. Msimu huu anaonekana kuwa na jicho la lango, kitu ambacho kilikuwa udhaifu wake hapo awali. Sifa nyingine zote za mshambuliaji hatari anazo, ana kasi, ana nguvu, ana stamina. Mwili wake pia ni tishio kwa mabeki wengi ambao wanapambana naye. Zaidi ya kila kitu, asivimbe kichwa. Ametoka mbali kupenya katika kikosi kikali cha Yanga ukitokea timu ya vijana sio jambo la kawaida kwa timu zetu ambazo kwa sasa akili zimewekeza zaidi katika kuleta mastaa wa kigeni kutoka nchini zilizoendelea. Anazungumza Edo Kumwembe juu ya kile kinachoendelea kwa hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clement Mzize. Lakini Tanzania Taifa Stars leo wako uwanjani mchezo wa kufuzu AFCON majira ya saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo watakwenda kushuhudia gemu hiyo ikiweza kupigwa. Utakwenda kushuhudia ikipigwa mapema kabisa. Manara akabidhiwa jezi ya Simba na msemaji wa Simba Ahmed Ally. Ameandika msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kuwakabidhi jezi za Simba wachezaji wa zamani Abdallah Kibadeni na Mzee Sunday Manara. Katika kutambua, kuenzi na kuthamini mchango wa wachezaji wa zamani, nimewakabidhi zawadi ya jezi za Simba magwiji Abdallah King Kibadeni, Mputa na Sunday Manara kompyuta. Unaona bana. Kwa hiyo mambo yakaweza kumalizika hivyo kwa siku hii ya leo, ambapo watu wengi wamefurahi kuweza kuona hicho kitu. Wengine wakajua labda pengine ni Hapa nazungumzia labda Manara, Haji Manara, lakini huyu ni baba yake mzazi kabisa. Sasa taarifa ni kuhusiana na Fei Toto, kiungo mshambuliaji wa Kitanzania katika mashindano umeweza kushuhudia kwa sasa kidogo hali imekuwa sintofahamu ndani ya Azam FC, ukiweza kushuhudia wameweza kufukuza benchi la ufundi la timu hiyo. Kiungo huyo ambaye kwa sasa inaelezwa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambaye wanatajwa kuweza kujiunga na timu za Kariakoo, ambapo mmeweza kumsikia hapa, nazungumzia simu nyingine. Huyu ni Ally Kamwe aliweza kuja na kusema ya kwamba Fei Toto kama kuna watu wanamuhitaji hususan klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi waende moja kwa moja Azam, kwa sababu Azam ndio kila kitu. Lakini kauli hiyo imeweza kuleta mashaka kidogo kwa sababu kama unavyozungumzia kuhusiana na Fei Toto, kulikuwepo na taarifa ya kwamba katika mkataba ambao walikubaliana kati ya klabu ya Young Africans dhidi ya hawa, hapa nazungumzia Azam, juu ya kumtaka mchezaji huyo, inaelezwa kwamba kuna kipengele ambacho mchezaji huyu atakiwi kuuzwa kutoka Azam kwenda Simba moja kwa moja, hivyo itampasa Azam kumuuza sehemu nyingine ambako kutamwezesha Fei Toto kwenda kwenye kikosi cha klabu ya Simba kama Simba watakuwa wanamhitaji na wakiweza kufikia makubaliano ambayo Azam amepewa kama masharti. Hiyo ilikuja mara baada ya Fei Toto kuweza kushinikiza kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria Young Africans, na kusema ya kwamba anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya, na mwisho wa siku akaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Lakini taarifa inasema kwamba mabosi wa klabu ya Azam FC wameshtushwa na Fei Toto kuzuia mazungumzo ya mkataba mpya. Fei Toto alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi hicho, hivyo amebakiza mkataba wa takriban mwaka na miezi kadhaa, jambo linawafanya matajiri wa klabu hiyo wajihami mapema kwa kutaka kumuongeza mkataba mpya, lakini walichokutana nacho kimewashtua baada ya kiungo huyo kuwagomea. Issue iko hivi, mabosi hao walitaka Fei Toto apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango alichoonyesha msimu uliopita na mechi za msimu huu, lakini mchezaji huyo amewataka wasiwe na haraka naye kwa sasa. Azam alitaka kumpa mkataba mnono Fei Toto ambao ungemfanya kuwa kiungo hali zaidi katika ligi kuu, hasa baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19 akimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita nyuma ya Stephane Aziz Ki. Fei Toto kwenye kati tofauti amekuwa akihusishwa zaidi na wapinzani wa Young Africans na Azam ambao ni klabu ya Simba. Walienda kuulizia uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo katika dirisha kubwa la usajili lililofungwa mwezi uliopita, lakini gharama za mkataba wake zilikuwa ni kubwa mno, hali iliyowarudisha nyuma Simba kwenye mpango wa kuinasa saini ya mchezaji huyo, huku ikitajwa kwamba pengine wanapambana dirisha dogo waweze kumpata Fei Toto ndani ya kikosi chao. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri katika vita hii. Ni injinia dhidi ya Simba kwa mara nyingine. Je, atafanikiwa kwenye hili ama itakuwaje?